Na mvinyo nayo imeumbwa ili kuwafurahisha wanadamu. Tuulizane, mvinyo, kangara, Castrolite, sijui imeumbwa? Maana hapa anasema mvinyo imeumbwa, yaani Mungu kweli hajui mpaka aseme eti imeumbwa, yaani mvinyo imeumbwa. Ni kama kitabu cha wenzetu jamaa wetu fulani wanasema Mungu eti ameumba gari. Huyo ni utaira. Mungu tangu lini ameumba gari? Imeumbwa na Mungu? Gari haliumbwi, gari linaundwa. Kuna tofauti ya kuumba na kuunda. Kuumba ni kutengeneza kutoka sifuri mpaka kuwepo kitu. Kuunda ni kuchukua malighafi hii na hii kuunganisha pamoja na kupata kitu kipya. Sasa huyu anasema eti mvinyo imeumbwa. Nani kakwambia kangara imeumbwa? Wakati kangara imetengenezwa na walevi tu. Haya sio maneno ya Mungu. Haya maneno haya bila shaka yatakuwa ni maneno ya walevi tu. Na ndio maana nimekuwa nikiona tena na tena ni walevi tu na wanajifurahisha katika kangara, wanajifurahisha katika pingu, konyagi na kadhalika. Kwa sababu hiyo Biblia ya Kikatoliki, yaani hii haitoki kwa Mungu. Kama kutakuwa na maswali, ninajua yanaweza kuwako maswali. You're very free to ask those questions. Uko huru sana kuuliza maswali hayo. Ninachoongea ninajiamini na ninajua kwamba najua. Uko huru kuuliza chochote kile na utajibiwa wakati unapokuwa online, au unaweza kuuliza kwa simu. Nambari zangu za simu 0653 91 37 35 au 0759 56 39 29. By the way, unaweza kunipata YouTube, unaweza kunipata katika mitandao mingine kwa maana ya TikTok kwa jina hilo hilo Holiness TV, Instagram Holiness TV, Facebook Calvin Stefano Nicodemus. Mungu akubariki sana. Kama kuna maswali, you're very free.
Ndugu, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa niaba ya watazamaji watakao kuja hapo mbele na wale ambao wako online, nilitaka niulize swali moja jepesi sana.
Ndio. Ndio.
Biblia hii ya Kikatoliki, Wakatoliki ni Wakristo au wanajiita Wakristo?
Ndio.
Hebu tupe clarification juu ya Ukristo wao.
Okay. Kibiblia,
Hapa inaonekana kuna Biblia ya Kiprotestant na kuna Biblia ya Protestant wanasema wanamwamini Yesu, Wakatoliki wanasema wanamwamini Yesu.
okay. Yes.
Nani ni nani? Nani ni mfuasi wa Yesu?
Kwanza hili jambo niliweke vizuri na utanikumbusha kama nitapitiliza. Neno hili wa Protestanti waliolisema ni Wakatoliki. By the way, kibiblia Wakatoliki ndio Waprotestanti.
Rudia vizuri hapa.
Nasema tena, neno wa Protestanti, neno hili limezalishwa na Wakatoliki. Lakini kiuhalisia, kimaandiko, Wakatoliki ndio Waprotestanti.
Wana protest scriptures.
Wao ndio wanao, yes.
Okay.
Wao ndio wanao protest kwa sababu kabla ya Ukatoliki kuundwa mwaka 325 kulikuwa na Ukristo wa kiwokovu ambao wao leo wanaukataa. Wao ndio wamekuja kuprotesti, wao ndio wamekuja kupinga, wao ndio wamekuja kukataa. Kwa hiyo Wakatoliki hasa ndio Waprotestanti, ila wale waliokuja baada ya Wakatoliki, yani wale waliowapinga Wakatoliki, hao wanafuata Yesu anachotaka. Kwa wale wanaowapinga Wakatoliki si wa Protestanti by the way, lakini wanaopita wale Wakatoliki wao ndio Waprotestanti. Tuanzie hapo, twende kwenye hatua ya pili. Nimesawazisha hapo, twende kwenye hatua ya pili. Na ni nani wa Kristo? Wakatoliki ni Wakristo au Waprotestanti ndio Wakristo? Kila mtu anasema yeye ni Mkristo. Kiukweli, kibiblia, Wakatoliki sio Wakristo, kwa sababu chimbuko la mtu kuitwa Mkristo, neno lilipoanzia, neno Mkristo lilianzia Antiokia, na ili neno lilipoanzia kule Antiokia ilikuwaje? Wale waliowaita wanafunzi wa Yesu, kumbuka hapo kabla jina lililokuwa linajulikana lilikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Hao wanafunzi wa Yesu hao walikuja kutambuliwa na watu wa Antiokia kwamba hawa ni Wakristo, kwa sababu hawa watu walikuwa wanaiga karibu.